Yo, karibu tena katika channel yako pendwa kwa YouTube kwa jina la Elly Media, ambako tuna taarifa mbalimbali na taarifa muhimu kuhusu masaa kadhaa ambao wanazidi kufanya vizuri na wanazidi ku show off, tunasema hivyo katika mitandao ya kijamii kwa maana kwamba ya social networks ya kama unavyofahamu bana. Leo tunazo taarifa muhimu kuhusu masaa hapa Tanzania kutoka Bongo 255. Kama unafahamu bana kwamba sisi hatunaga kazi mbaya kupitia channel ya Elly Media. Sasa tunakuletea taarifa kumuhusu mtu mzima Harmonize pamoja na Diamond, watu ambao ni watu wengi tunawafahamu kwamba ni mahasimu kwa upande wa muziki, kwamba wakipeana challenge mbalimbali kama tunavyofahamu ni watu ambao wanazidi kupeana challenge, wanazidi tuseme kuchallengeana katika muziki wa kibongo flava mpaka ndani na nje ya bongo, kama unavyofahamu bana kwamba tayari hawa watu wawili ni mtu ambaye anazidi kupambania nafasi ya kwanza, japo tayari tunaona kwa kiasi fulani hivi kila mtu ana majibu yake kupitia suggestion zake au kwa maoni yake au kupitia comment zake mwenyewe au serikali ya kichwa yake inavyo mtuma. Lakini tunafahamu kwamba Harmonize ni mtu ambaye ametolewa kimasomaso au tuseme ametolewa kimuziki kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, chini ya lebo ya WCB au chini ya mwamvuli wa lebo ya WCB, lakini ndo akaja kuhamia Konde Music Worldwide mnamo 2019 pale. Lakini tunamuona mtu kama Diamond Platnumz, mtu mwenye takriban 15.6 million viewers kule, kitu kama hicho kule katika Instagram page yake, I mean Instagram account yake. Ukimwona na Harmonize akiwa na followers za 10.4 hivi million viewers ambao wote wanazidi kukimbizana kusema ukweli kwa upande wa kijamii na umaarufu ambao tayari wanazidi kutuonesha au wanatupa ya burudani ambayo tunazidi kuipata kama mashabiki wa muziki bana. Lakini leo taarifa ambayo tunayo kwa watu wawili ni kwamba tayari tumeona Diamond Platnumz akiwa na mtu mzima Harmonize, yani wote wamekutana. Wamekutana wapi nitakwambia hapa hapa katika session kupitia YouTube channel yetu kwa jina ya Elly Media. Lakini nikwambie bana, make sure kwamba una like, comment pamoja na kusubscribe channel yetu ya Elly Media. Bana, twende kwenye taarifa kamili. Taarifa kamili bana ni kwamba Harmonize amekutana na mtu mzima Diamond. Amekutana wapi? Kule katika wapi? Kule katika jumba la mtu mzima Harmonize ambaye alikuwa anazidi kutuonesha kwamba ni jumba lake jipya kama unavyofahamu bana. Lakini ni kwamba kila mtu alikuwa na mishemishe zake, lakini ndo akaja kuchukua picha kadhaa kuonesha kwamba ni wana ambao wanazidi kukubaliana na kupiga kazi, japo tunaona jinsi, japo katika fikra za watu wengi zipo tofauti kidogo. Lakini jambo lingine ni kwamba tayari tunaona, mwanzo tuliona kwamba Diamond Platnumz aliposti kwamba kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, YouTube pamoja na Twitter X kwamba kuna wanawe wa adhabu ambao hawezi kuwasahau kabisa, akimsemea au tuseme anamzungumzia kwa maana kwamba anamzungumzia mtu mzima Rayvanny, mmiliki wa Next Level Music pamoja na watu kama Harmonize kutoka Konde Music Worldwide ambao wamepita mikononi mwake bana, na wanazidi kutakatisha watu wengine ambao wanazidi kuchipukia bana, tunavyofahamu au kukuza muziki. Ndio maana alisema kwamba siwezi kuwasahau wanangu adhabu, kwa maana kwamba tayari nao yani tuseme maana ameshaweka kibindoni kwamba tayari na watu wangu ambao hawezi kunitupa. Na tayari tunaona bana kwamba yeye alithibitisha kupitia mitandao ya kijamii ambako alikuwa anajulisha watu au kuweka public kwamba tayari yani kusema kwamba Harmonize pamoja na Rayvanny pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz ni hamna utofauti wowote wakiwa kwenye maisha ya kawaida tofauti na kazi zao bana, kama wafahamu.
Lakini sisi ndo tunazidi kuwashindanisha kikazi, japo wenyewe wamesema kimaisha ya kawaida ni kwamba wana utofauti, na wamepiga picha kadha wa kadha, ambapo watu wengi wakuwa wanazidi kukomenti kupitia mitandao ya kijamii kwamba majitu yaliyoshindikana yamerudi. Ila nitakusomea comments kadhaa ambazo zikiwa zikirushwa hewani hapa, nitazirusha hewani kupitia channel yetu ya YouTube ambako nitasoma comment mbalimbali ambazo zilikuwa zikijadili kuhusiana na picha hizi ambazo zilikuwa wa mtu mzima Diamond Platnumz na Harmonize wamekutana, japo ni sehemu ya siri bana. Lakini nikwambie bana ni kwamba nikumbushe, naweza kuachia nafasi yako ya kutuma maoni kupitia YouTube channel yetu kwa jina ya Elly Media, ambako utalazimika useme hutoshindwa ku like, kushare, comment pamoja na kusubscribe channel yetu. Nikianza na mtu huyu hapa kwamba huyu anasema kwamba noma sana, mmetisha sana mkirudiana tena kama ilivyokuwa pale awali, asante sana, anatoa maoni yake. Lakini mwingine kwamba akasema kwa sisitizia kwamba mnazidi kufanya makubwa bana, tunawakubali sana, endeleeni kuchapa kazi. Ila mwingine akasema kwamba wasee man, mnazidi you are doing good and you are doing something which is big. Amemalizia hivyo. Lakini huyu mwingine kaeka emoji za fire, mwingine kaeka kwamba great, kwamba ni jambo kubwa sana kuona Harmonize na mtu mzima Diamond Platnumz kusema Chibra damu Simba na Masimba Dangote kule kutoka mbuga ya Tandale kama anavyojiita ni wakiwa pamoja bana. Lakini mwingine huyu kasema kwamba this is fine man, what a great picture is this. Okay. Ila mwingine kasema kwamba hizi picha ni lazima nizitunze mwenyewe. Haya bana, maana nimependa namna wasanii wanavyozidi kuzidi kufanya makubwa hapa Bongo. Asante sana, ila na nikuachie na nafasi yako ya kutoa maoni yako kupitia YouTube channel yetu. Ila nachokumbusha bana ni kwamba make sure una like, comment pamoja na kusubscribe katika channel yetu. Bana, sasa tuna la ziada, ila tunasema shout out sana kwa wanaozidi kutufuatilia, wanaweza kutoka 255 Kenya pamoja na Uganda, hasa Eastern side tunazidi kuwapata vizuri na zaidi tunasema kwamba mnazidi kutisha kinoma noma, au sio bana? Bana, sasa tuna la ziada, ila ulikuwa na mwanahabari wako kutoka YouTube channel yako, kutoka YouTube channel yako kwa jina la Elly Media The Post Data, ambaye anazidi kukuletea taarifa mbalimbali ambazo unazidi kuzifuatilia wewe kama mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii bana. Mimi sina ziada na sign out.